Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunamshukuru Allahu subhanahu wa taala kwa kutujalia kheri na baraka. Leo tuko katika maeneo ya Kisumu huku. Tuko maeneo ya Kisumu. Ile ni Lake Victoria kama unaona huko. Hiyo yote ni Lake Victoria. Ni sehemu inaitwa Kasiani. Kisiani. Huku ni Kisiani, kuna mawe mawe hivi juu juu. Sasa tumekuja kidogo kutafuta dawa huku. Tumekuja kutafuta dawa kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu jamaa na marafiki. Hii yote ni dawa zenye unaona humu. Hizi zenye unaona humu zote ni dawa hizi. Na hii mawe yenye unaona huku juu yote hii, mashetani wao wanapenda kukaa sehemu hizi za mawe mawe. Lakini wacha nipeane faida kidogo ya kuhusiana na haya mawe. Haya mawe ndugu zangu katika imani yana faida. Yana faida. Miongoni mwa faida kwa wale ambao wana matatizo sana ya tumbo sana, yani tumbo haisikii lolote hiyo. Chukua jiwe moja katika haya mawe ambayo yako huku msituni, jiwe moja tu kiasi, tuseme saizi kama gani hivi, okay, kama hili hapa. Nachukua kama hili hapa, unaona, nachukua jiwe kama hili. Sasa jiwe kama hili utatafuta ile nyasi ile ngumu inaitwa kishinde. Kwetu tunaita ndago. Kwetu tunaita ndago. Sasa unachanganya na ndimu, unachemsha, unakunywa. Unachanganya hiyo jiwe miongoni mwa haya mawe ambayo unayaona hapa, unachukua moja kijipande kitu kidogo, unachanganya na kishinde ama kishinde adui, kwa lugha ya kwetu tunaita ndago. Unachanganya pamoja, unaweka maji, kisha unaweka hilo jiwe, unakatakata na ndimu mbili ama tatu, unatumia kunywa. Yani utachemsha, utakunywa asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 3 hadi 7. Biidhnillahil karim, sioni kama utasumbuka mambo ya tumbo tena. Tunapeana faida. Ni Ustadhi Wembe huyu kutoka Shufaa Herbs Ruqya Center. Nimekuja kutembelea maeneo ya Kisumu huku. Kama unavyoona Lake Victoria ndio hiyo. Hii ni Kasiani. Kasiani ndio hiyo. Tumekuja hapa kutafuta dawa kwa ajili ya matumizi inshallah taala. Wewe mkazi wa Kisumu, leo nimekutembelea hapa Shufaa Herbs Ruqya Center, nimekuja kwenye mlango wako. Kwa hiyo tunaweza kutafutana hapo kwenye nambari ambayo utaiona hapo katika skrini yako ili tuweze kusaidiana. Tunaona hizi zote ni dawa huku. Tuko na mshomoro. Tuko na hii hapa tunauita mwinikanzovu. Mwinikanzovu sijui kwa jina lako utaitaje. Inakaa kama kivumbasi lakini si kivumbasi. Hii ni dawa mwinikanzovu, inatumika katika kutibu sihiri na mambo mengine. Tuko na mdidimiza hapa. Huu ni mdidimiza. Tumedidimizwa katika maendeleo, basi tunatumia mti huu katika kujitibia. Tuko na huu mti hapa unaitwa vunza kondo. Huu mti unavunja kondo, yani vita, kuvunja vita, vita vya mashetani, vita vya masihiri, vita vya wachawi, unatumia mvunja kondo. Huu ni mvunja kondo ndugu zangu. Yani huku Mwenyezi Mungu amejalia miti yote ya dawa utaipata huku. Hakuna hata mti mmoja ambao sio wa dawa. Hakuna hata mti mmoja. Kuna vumbamanga hapa. Kuna vumbamanga hapa. Tunaona hii yote ni dawa. Watu wa huku wamejaliwa neema ya dawa. Tuko na huu mti wa mkwamba hapa. Hii ni kitazi. Kitazi, wale watoto waliobembendwa wale. Mama ameenda nje ya ndoa wakati ananyonyesha, alafu mtoto anakuwa kama anakwasha koo. Utatumia kitazi hii hapa. Tuko na mlangamia hapa. Yani neema miongoni mwa neema katika mji huu wa Kasiani, wamevatua neema ya dawa sana. Miti yote ni dawa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, karibuni katika Shufaa Herbs Ruqya Center. Leo tuko Kisumu huku. Kwa hiyo inshallah taala tutazidi kuwasiliana kwa nambari hiyo.
Tuko hapa kwa muda kidogo ili kila mmoja aweze kupata huduma zetu biidhnillahil karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.